Uzinduzi wa leo wa mpango wa DigiTruck ni ushahidi wa nafasi muhimu ambayo wadau wa sekta binafsi kama Huawei na Vodacom wameweza kuunda mandhari yetu kidigitali. Dhamira yao na suluhisho za kibunifu zinakamilisha juhudi za serikali za kuharakisha maendeleo yetu kuelekea jamii yenye nguvu ya kidigitali. Tunahitaji zaidi ushirikiano wa aina hii kufikia malengo yetu ya kitaifa, na ninawasihi wadau wengine wa sekta binafsi kujifunza kutoka kwa Huawei na Vodacom na kuchangia katika maendeleo ya TEHAMA katika taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ombi hili la wadau wengine kuomba ama kujifunza juhudi za Huawei na Vodacom, naomba hapo hapo niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, mlimsikia mkuu wa wilaya ya Ilala ambaye anamwakilisha mkuu wa mkoa akitoa takwimu za kidemografia za idadi ya watu. Ukichukulia mpango huu wa DigiTruck wa wiki mbili mbili kila mkoa, yako maeneo hayatotendewa haki kutokana na idadi ya watu na vijana na kina mama wanaotakiwa kupata elimu. Leo idadi ya wananchi wa wilaya ya Bukombe huwezi ukalinganisha na maeneo mengine. Hilo ni moja. Lakini la pili, kwa ukubwa wa nchi ya Tanzania, kwa programu ya miaka 2, leo Mheshimiwa mgeni rasmi umetuzindulia gari moja. Nitafanya jitihada baadaye kukutana na wadau hawa ili kuona uwezekano wa kuongeza ili programu hii iweze kufikia watu wengi zaidi. Sasa hayo mawili yakifanyika, wadau wengine watakuwa na ya kujifunza, maana lazima ujifunze kwa yule aliyofanya vizuri zaidi. Mwisho kabisa, nataka kutoa pongezi zangu za dhati kwa Huawei na Vodacom kwa mpango huu wa msingi. Mpango wa DigiTruck ni zaidi ya darasa la kusafiri, ni chombo cha matumaini, fursa na mabadiliko kwa Watanzania wengi. Juhudi zenu za kufanya ujuzi wa kidigitali upatikane kwa wote zinastahili pongezi kubwa. Hongereni sana. Na nina uhakika kuwa mpango huu utakuwa na athari za kudumu katika safari yetu kuelekea Tanzania ya kidigitali. Tunapoendelea mbele, tuendelee kushirikiana, kuvumbua na kuwekeza katika mustakabali wetu wa kidigitali. Pamoja tunaweza kujenga Tanzania yenye mafanikio na ujumuishi wa kidigitali.